Inaonekana zamani palikuwa na waandishi waliobobea sana, ni waandishi ambao wana detail, sijui vyanzo vyao vilikuwa ni nini, lakini walikuwa wana vyanzo sana. Kwa sababu gani? Ukisoma Biblia kuna, sikumbuki ni kitabu gani, sikumbuki ni mstari gani, lakini kuna story kwamba Yesu alikuwa na wafanyakazi, I mean, na mitume wake wale 12 wakawa wameenda kwenye mlima kusali. So Yesu akaenda akawaacha mitume kadhaa, alafu akaenda mbele kidogo na wale wengine watatu ambao alikuwa akiwapenda zaidi. So wale watatu na akawaacha sehemu kidogo, akapanda kwa juu akawa anaomba. So akaomba mpaka manabii wakashuka, nabii Eliya na Musa pale. Petro wakati anastuka akafanikiwa kuwaona, so akawa anamwambia Bwana, unaonaje kama vipi tukajenga vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya, tukakaa hapa. Yeah, okay, I don't know waliongea kitu gani, lakini mwisho wa siku Yesu aliwaambia kwamba hii haya yote yaliyotokea hapa, hizi stori zote hapa hizi ziishie hapa hapa, msimwambie mtu neno lolote. Sasa kwenye kitabu tumeandikiwa hiyo story mwanzo mwisho. Hii ndio inanifanya na appreciate, nasema kuna watu walikuwa wanaandika story, yani watu walikuwa wanahakikisha wanapata vyanzo. I don't know source ni nani, lakini kuna mtu mmoja alikuwa snitch.